Hey guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. Kwa jina naitwa Witness, kama ni mgeni karibu sana. For my returning subscribers, you're very welcome. Nimetengeneza video leo, nilikuwa live kuhusiana na issue ya dagaa airport na watu wamenitumia feedback zao kwamba kuna watu wamesafiri Jumamosi iliyopita lakini hawajakutana na hiyo changamoto. Umeona? Japo kuna mtu amecomment kwamba alinyang'anya asali zilibaki pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviweke kwenye consideration. But anyway, leo siko hapa, hii video haiko hapa kujadili issue ya dagaa. Issue ninataka kuongea ni kwamba interview yangu niliyofanya na SNS. Kwanza namshukuru sana Sky kwa kunipatia nafasi ya kwenda SNS. Ime kizuri na kama mnavyojua Sky ni legend. He has been there for many years. Kwa hiyo nilijisikia kunyenyekezwa sana kwa Sky kukubali mimi kufanya naye interview. Kwa hiyo namshukuru sana na pia kupitia yeye pia tumekuwa, channel yetu imekuwa. Asanteni sana na nimepokea a lot of message. Nimepokea message nyingi sana kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Instagram sana sana, yes, na kwenye email zangu nimepokea message nyingi sana. Kuna watu wamenitafuta wakiwa wana issue hizi za visa na mimi nikashare nao. Kumbuka mimi simsaidii mtu kupata visa. Mimi sina uwezo wa kumpa mtu visa. Sijuani na mtu yoyote immigration, sifahamiani na mtu yoyote embassy. Yaani mimi sina uwezo, mimi nakupa tu direction, umeona. Japo nimepokea kesi kadhaa. Kwa hiyo asanteni sana kwa wote ambao wame reach out to me. Nimepokea message nyingi sana nzuri, very positive. Hata za watu ambao wanaishi Denmark wamenipongeza. Mimi na mwaka mmoja, sijatimiza mwaka by the way. Mwezi wa 4 ndo natimiza mwaka. Umeona, lakini pia ukiangalia positive message nilizopata, message chanya na comment chanya ni nyingi kuliko hizo negative. Lakini unajua kwenye maisha ukipata negative moja, hata kama umepata positive 10, unakuta hiyo moja inakusumbua, umeona? Yeah, and nawashukuru sana familia yangu na marafiki zangu. Wamekuwa wananisupport, wamekuwa wananipatia moyo, but nimepokea pia some negative comments. Umeona, nimezipokea na zinaumiza, but nimechagua tu kuwa ignore. Kuna watu wanajikuta ni wakongwe. Yaani kuna mtu anajikuta amekaa Denmark au ameishi diaspora miaka 10, miaka 20. Where are you? Uko wapi kutupa information sisi? Umeona? Yeah, mimi nataka kuongea na hao wakongwe ambao wameni criticize. Najua for some reason kuna mtu labda atakuwa alinifollow, alikuja akanifollow, akasubscribe, ataona. Lakini mimi nataka kuongea na hao wakongwe ambao wanajifanya wenyewe ni wakongwe, they have been here for many years, which is good. Wewe ulikuja hapa for many years na tunaamini kabisa, na mtu aliyekaa sana miaka mingi hapa ako so informed. Mko wapi kutoa information? Mko wapi kutoa information? Nyie ndio tukiwauliza mnatubania. Hao wakongwe ndio ukiwauliza Instagram, dada nataka kuja huko nifanyeje? Hakujibu. Umeona, unaongea na wakongwe. Wakongwe, where are you guys? Mtupe hizo information. Watu wanakuja kuni criticize, oh wewe dada ni mwongo, mara wewe ni limbukeni wa Ulaya. Where were you? Uje na uombe interview kwa SNS ufanye. Haya, wakongwe hao sasa. Kuna mtu ananiambia mimi nilitoa opinion. Unajua kufanya interview unatoa opinion yako. Sijui, okay, mtu anakuja kwambia wewe dada, wewe unaonekana unaitaka sana Marekani. Umeona, ananisemea mimi kwamba ninaitaka sana Marekani. Ah, unashangaa. Au wewe dada wewe, hebu nyamaza. Yaani unakuta mtu anasema huwezi kuisemea Marekani. Umeona? Mimi nimetoa opinion yangu kuhusiana na Denmark na Marekani, lakini mtu anakuja ananiattack. Mtu anakuja ananiattack. Yaani okay, nimepata hizo attack. Tena walio ni attack sana ni hao wakongwe wanaojikuta ni wakongwe, wameishi diaspora miaka 50, miaka 30, miaka 20. I don't care. Where are you? Nyie ndio tukiwauliza, okay, nataka kuja Marekani, nataka kuja Australia, nyie ndio mnatubania info. Hamtaki kutuambia, hamtaki tuje. Umeona? Mko wapi? Actually, nyie ndio mngekuwa hata mnafungua hata hizo channel za YouTube. Unajua kufungua channel ya YouTube sio hard. Fungueni mje mtupe information sisi jamani, sisi ndio tunaohitaji. Au watu ambao wanataka kuja diaspora leo wafanyeje? Umeona? Au wewe kama unahisi uko so informed, kwa nini usiombe interview kwa SNS? Hata kwa Millard Ayo atakupatia ukaenda. Au wewe kama unahisi uko so informed, unajua information, unajua vitu, where are you? Tuombe, omba interview kwa Millard Ayo, omba interview kwa SNS uje utuambie. Okay. Yeah, najua kwenye ile interview I wasn't perfect. Umeona? Watu watano kwenye chumba kama sita hivi.
I was bit nervous, which is very okay, na pia nilikosea kusema kiwango cha watoto wanacholipwa. Umeona, nilikosea na hiyo nilikuwa nilirekebisha kwenye comment section, na hata mtu akija kwenye video yangu ya YouTube ataona nishawahi kufanya videos nyingi kuhusiana na watoto wanalipwa shilingi ngapi, which is very correct. Lakini mtu afanye research haji kwenye channel yangu ya YouTube, anakuja tu anani attack. Haya, kuna mtu mwingine anasema mimi nimesema na misigi miguu ya kuku miogo, lakini mtu anakuambia mbona miguu ya kuku ipo, mbona miguu ya miogo ipo? Of course ipo, lakini nitapika mwenyewe, lakini ikiwa Bongo nitaenda kwa Beach nitapata taste tofauti. Umeona? Mimi ilikuwa ni mawazo yangu hayo. But kuna watu wamekuja wako na negative, so negative. Hao wakongwe hao. Nyie wakongwe, I'm talking to you right now. Mje mtuambie, mje mtupe information. Nyie ndio tukiwatafuta mnatuvimbia, hamtaki, mnakuwa mnasema wote oh, Watanzania wako na majungu. Majungu gani? Of course wapo, lakini sio wote, na hii haikuzuii wewe kushare information unazojua. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo nimekuja kuambia leo. Namshukuru sana dada yangu Chami, ameishi 30 years France na nilimtafuta akaongea. Nyie ndio nikiwatafuta tufanye interview hamtaki. Umeona? Nyie ndio akuja kutuambia, kutupatia fursa. Mmekaa miaka 30 but hata hamjawahi kutuambia au pair ni nini. Hamkuwahi kusema. Hata kama mlisema, yani ndio hivyo, hamsemi, mko tu kwenye background, kwenye keyboard, mna type, mnanchamba. But yeah, but nimechukua zote hizo negative. So many people wame reach out to me, wengine wamenipongeza, nashukuru sana. Kuna watu wamenipongeza, nimeongeza marafiki pia from all over the world. Yeah, but wito wangu sasa kwa wakongwe, wakongwe, come out and speak out. Come and share your experience with us, tujifunze kutoka kwenu. Najua kuna mistakes mmewahi kufanya, labda vitu ambavyo mlikuwa mjui, ambavyo mkitushauri sasa hivi sisi tutaweza kujifunza kutoka kwenu. Umeona, do and don'ts za huku zikoje, lakini hamtuambii, hamsemi, mmekaa tu mnasubiri this young generation, mnasubiri this young YouTubers ambao hawana hata siku nyingi wa kutoa information wakosee tu kidogo. Yaani kuna mtu amekaa kwenye simu yake anasubiri mtu mwingine akosee tu kidogo. Okay, ukiangalia ile nani interview yangu kwanza imeangaliwa na watu 8,000. Yeah, 8.8K. Na ukiangalia vizuri ile interview yangu iko kwa 30 minutes na nilipokosea ni sehemu hii moja, yani katika 30 minutes nimekosea kipengele kimoja kusema gharama, but hiyo cho tu ndo watu wameniattack. Yani watu wameniattack kwa hicho na miguu ya kuku, vingine vyote hawajaona. Wanasema au huyu dada ni mwongo, mara huyu dada ni limbukeni wa Ulaya, limbukeni. But yeah, kuna watu tu wako hivyo, but wakongwe, stop it and come out. Kama if YouTube was easy au if going to the interview was fine, it was easy, everybody would be in the But yeah, that's what I wanted to say today. My day has not been very great. Yeah, leo siku yangu, safari yangu haikuwa nzuri. Siwezi kusema ilikuwa ni the best experience, hapana. Safari yangu ya leo ilikuwa 80 mbaya, 20 nzuri. It wasn't that good, but I'm fine and I'm fine right now and I'll be very fine. So many things has happened hapo. But yeah, stay tuned for more videos. Bye bye.